Suti. Jana, Mr. Speaker, jana nilikuwa naongea na Babu Owino, my senior counsel. Babu Owino aliona hiyo klipu akicomplain. Anilipigia Babu Owino alinipigia kitu saa 10. Akaniuliza, Mheshimiwa Nuru Okanga, hii suti ni ya pesa ngapi hawa Somalia na complain? And Mr. Speaker, hiyo suti ni ya 5000. Mr. Speaker, nataka niambie wa Somalia, mimi sijakataa kurudisha hiyo suti yenu. Nitarudisha, but Mr. Speaker, saa hii my senior counsel ako na kazi ngumu, ako na kazi ya kuandika. Tunaandika petition ya kwenda kwa court, petition ya kwenda kwa court. Nataka Maoria mahali nilienda kupiga advert wanilipe milioni 10. Advert haifanyangu na suti na 10,000. Nimekubali kurudisha hiyo suti, lakini Babu Owino anaandika hiyo petition, petition.
P P P P P
Mr. Speaker, kizungu ni kubwa.
P P P
Petition. Mr. Honorable Babu Owino anaandika hiyo petition, petition.
P P P P P.
Oh, petition.
Yes.
Oh, yote itaingiana tu. Hata nikisema petition na wanasikia kotini, wanajua basi ni ya kwenda kotini. Kotini ya muhimu. Mr. Speaker, tunataka tupeleke kesi mahakamani. Nataka nishtaki hawa Maoria. Hawawezi nitumia mimi niwapigie advert, waingize mamilioni ya pesa, alafu ananipea suti na 10,000, alafu anakuja hapa kusema ati nirudishe suti. Mimi kama Nuru Okanga, Oria mwenyewe ndiye alinipigia, yeye ndiye alinitafuta. Kama hao wanasaidia Wakenya,
Nyamaza, sawa? Sitaki kusikia kelele yoyote. Nuru, ongea.
kama hao Maoria wanasaidia Wakenya, mbona hawakuenda Kariobangi wachukue huko kijana wapeane hiyo suti? Mimi ni brand, nilikuwa nimeenda advert yangu kama Honorable Nuru Okanga, kulingana na followers wangu TikTok, kulingana na followers YouTube, kulingana na followers Facebook. Hiyo ndio ilipeleka pale Eastleigh. Na wakiendelea hivyo, nitaleta hapa hiyo suti hapa mchana na nichomee hapa.
Leta.
Niko na manguo, siwezi bembeleza mafara na kuja kunitishia hapa Kenya. Mr. Speaker, hao mambo ya Sudanese, Mr. Speaker, don't ask me question.
Nuru ni Omoshi.
I don't need the question, Mr.
Omoshi ni nini? Naona tu unainua mkono ni
Speaker. Please. I don't need the question.
nini?
I don't need the question.
Ni concern ama concern kuhusu yenye amesema?
Nimekataa, I don't need the question. Nimekataa. Mr. Speaker, Mr.
Nuru, wewe tulia, tulia, tulia.
Speaker, watu wanakataanga hapa na wanakubaliwa.
Nuru,
Nuru, ili
Ah,
Nuru, tulia.
tufuate sheria.
no, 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 no.
Tulia, tulia, tulia.
Niko na concern. Amesema, wacha nikwambie.
Oh, tulia, no, no, no. Nuru. The only thing Nuru unakataa hapa ni information. Kama mtu anataka sikiza.
Mr. Speaker, si mimi nakuanga hapa nakosana, mnakataa.
Ati swali na point of order huwezi pinga.
Na siku ingine nikiinua mkono pia unipee nafasi.
So Omoshi ni nini? Omoshi nitakupea mimi wala kupea Omoshi.
Haya, sawa.
Oh, asante sana Mr.
I'm good learner, Mr. Speaker.
Speaker.
Nuru anaingia
I think mimi ndio nimesema hapo ndio nilikuwa nini.
Wewe uko na kampuni ya masuti.
Oh, Mr. Speaker, twende tu kwa
Wacha kufurahisha hao watu.
Order, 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 order.
Mr. Speaker, uongo sitakangi.
Mr. Speaker, Mr.
Si utajibu Nuru.
Uongo sitakangi. Ako na kampuni ya suti.
Speaker, wacha niongee, wacha niongee then ndio hapana, wacha tu niongee.
Wacha kufurahisha hao watu.
Mr.
Ah, wacha uongo.
Speaker, Mr.
Ele
Speaker, oh, tufanye hivi.
Hii uongo anadanganya nini?
si uko hapa, si utamkaunta tu nini mnakusumbua?
Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, mimi ndo nilipea Nuru Okanga suti.
Uko na kampuni ya masuti.
Oh, I think tukiongea Mr. Speaker, sisi wote ni watu wakubwa Mr. Speaker. Mr. Speaker, sisi wote ni watu wakubwa. Tusiongee ati tunakuja hapa kufurahisha watu Mr.
Sasa sema vile ulipea Nuru.
Speaker. Mimi moja kama one hour, mimi ni ambassador ya hiyo masuti Mr. Speaker. Mimi umoja kama niliambia William nani, oh Nuru, oh nataka hii kazi yangu ya kutangaza hii masuti iende juu. Nikampigia Mr. Speaker Nuru Okanga. Nikamwambia Nuru Okanga, oh niko na kazi nyingine Eastleigh, utakubali twende? Mr. Speaker, ndugu yangu alikubali juu hii ilikuwa ni kazi Mr. Speaker, ambapo hata mimi niliona hii pesa itamsaidia suti itamsaidia Mr. Speaker. Nikamwambia baka pesa, nikamwambia Nuru Okanga, oh nikakupea suti na nitakupea na 15,000 Mr. Speaker, bila uongo Mr. Speaker. Tukifika huku Mr. Speaker, Nuru akaangalia 15,000 ya suti Mr. Speaker.
Akachoose suit.
Oh, Mr. Speaker, Nuru akasema hataki suti, Mr. Speaker. Anataka pesa, Mr. Speaker. Na mimi Mr. Speaker, mimi najua Nuru Okanga, Mr. Speaker. Nikamwambia Mr. Speaker, hapana, pea Nuru Okanga suti, Mr. Speaker. Akitoka hapa Mr. Speaker, ataharibu jina langu Mr. Speaker. Nilimleta kwa kazi yangu na sikufanya nini? Na sikumlipa Mr. Speaker. Oh, nikitoka hapo nikampea pesa yake Mr. Speaker. Nikaita bosi yangu Mr. Speaker. Nikamwambia bosi yangu, oh, mteja wangu amemaliza kazi yake. Oh, mpe yake. Usinipea, nimpe. Oria akahesabu 1 2 3 4. Usiku mnane hata hapa kuja. Kama ni uongo Mr. Speaker.
Tunataka ukweli.
Ah, Mr. Speaker wote hao ni mandugu zetu Mr. Speaker.
Mr.
Omosh, maliza kitu bwana.
Speaker, nimekuja hapa ku
Mr. Speaker niko sawa.
Mr. Speaker, Speaker ngoja.
Maliza, maliza, maliza. Maliza, maliza.
Mr. Speaker.
Mr. Speaker nikumalizia.
Sikia, hakuna ako sawa na nini?
Aeleze.
Mr. Speaker, Speaker sikia.
Sasa
Mimi before mmoja anipigie simu, tajiri mwenyewe alinipigia simu nikiwa nyumbani.
Alipona namba, ulipona namba wapi?
Mwenyewe. Facebook yangu, namba yangu ni selebu kama mimi.
Oh, iko hivi Mr. Speaker.
sawa, Omosh, maliza ukae pale Nuru.
Mr. Speaker, Mr.
Namba yangu ya simu ni selebu kama mimi.
Speaker, hapa tuangalie ubabi Mr. Speaker.
Sawa, sawa, maliza.
Kuna vitu zingine ni kutumia Mr.
Twende kamera Omosh.
Speaker, kuna vitu zingine na kutumia akili Mr. Speaker. Oh, Mr. Speaker, nani usiku wa manane ni ndugu yangu, Nuru ni ndugu yangu. Nimesema mimi nilikuwa na ambassador, venye niliongea na Nuru Okanga, nikaongea ndugu yangu. Usiku wa manane pia tukaenda naye. Mr.
Mimi sikuwa najua mtu wewe ndio ulipeleka.
Speaker. Mimi ndo nilikupeleka, ulikuwa unamjua Mr. Usiku hakuwa anamjua. Mr. Speaker.
Maliza na hii kwa tare ya nani?
So tukiongea, oh, kwanza Maoria poleni.
Maureni wajinga.
Bwana, mimi ndo naongea. Poleni.
Omosh,
Ameleta concern.
Ongea bwana.
Ametoa concern.
Utanipea. Na siende akae hapa.
Nakupea.
Kwani una hapa ni kwangu.
Atakia sutu nipe, enda sutu nipe.
Hapa ni kwangu. Hapa ni kwangu.
Enda sutu.
Hapa ni kwangu.
Mnaharibu.
Wewe wacha hiyo mchezo yako. Mr. Speaker, Mr. Speaker.
Ni gani?
Wacha niseme yangu. Yangu si ya suti, si ya suti.
Concern yako ni gani wewe?
Majoni, protect me. Jingo koko.
Bwana nani? Sema hiyo concern yako.
Nuru, nitumie Kizungu ama Kiswahili?
Bwana sio concern.
Point of concern yangu ni Nuru Okanga, unasema unaenda kuwastaki. Kama unaenda kuwastaki, wewe uko na written document ambayo umesign yenye unaweza provide kama evidence in a court of law. You know, unajua maneno ya jurisprudence.
Najua hizo vitu unanielezea.
Unajua jurisprudence?
Ndio maana nimekuambia niko na senior counsel na guide.
Uko na jurisprudence.
Niko na senior counsel na guide. Ambayo ni Babu Owino. Haina shida.
Ule si senior counsel, ako
Asante sana Mr. Speaker.
Sawa, tulia Omosh.
Mr. Speaker,
na hiyo, huyu si Babu Owino.
keep quiet.
Huyu si Babu Owino.
Wewe nani Luke nyamaza.
Anasema huyu si Babu Owino. Unasema huyu si Babu Owino. Uko hapa na uko
Ona Luke.
hiyo saa hii. Saa hii. Sio huo. Hiyo sababu.
Sasa hizo vitu ndio watu wa media wanapenda. Asante sana Mr. Speaker. Unajua mimi kama Nuru Okanga, Mr. Speaker, mimi ni mtu napenda kuongea ukweli. Na unajua mimi si mtoto, mimi ni mtu mkubwa Mr. Speaker. Mimi wakati nilikuwa nyumbani, nilikuwa kule nyumbani ushago, ndio nirudi hapa Nairobi, nienda hapo Eastleigh. Tajiri kutoka huko Eastleigh, Mr. Speaker, hata kwa hiyo simu yangu iko na namba yake. Ngoja nani, mimi naongea behind mimi, sitaki kwenda huko, sio yeye anaongea, sio yeye anaongea, si ni mimi. Mr. Speaker, mimi ndio naongea, sio wale. Kwa nini nawauma? Kwa nini nawauma? Mimi ndio niko kwa floor naongea,
Omosh. Acha Nuru aongee kidogo. Omosh amemuuliza.
mimi ndio naongea na nina respond.
Omosh amesema ya
Kwa nini nawauma?
Unajua kuna hapa tuulize Masai pale huko.
Eh? Kwa nini nawauma?
Omosh.
Asiniharibie kazi, ninapiga magumi mbaya sana.
Utakuja kusema hapa. Utakuja kusema hapa.
Wewe Oria, acha kuchochea vitu za ujinga wewe. Umoja uko sawa nini? Wacha ujinga. Wacha upumbavu uko nayo.
Nuru.
Naharibia mtu naharibia Omosh kazi gani? Mimi na respond venye Oria ameniongelesha.
Nipe pesa zangu na suti.
Ama Oria hawajaongea?
Ana suti.
No, Omosh.
Nipe pesa na
Basi Oria tu ameongea.
Basi hiyo debate mwachane nayo, hiyo debate mwachane nayo. Kama italeta hapa
ashafanya
Sasa ameongea.
mwachane hiyo debate basi.
Nuru aliona
Ama mada gani ilikuwa hapa?
Enda kwa siasa, enda kwa siasa.
kuna kila ana nyumbani na ndege, ametoka kwa ndege mpaka anaenda
Endelea na siasa.
Wachana na mimi Omosh bwana.
kwenda huko.
Mtuletee hapo.
Wenda huko hata wewe.
Spika, unafaa maneno.
Jamaa kuna ukora.
Lakini nimemwambia wachane hiyo maneno.
Yaani awache hiyo mada aongelee mambo ya Wasudanese.
Yes.
Kwa nini na mimi na respond Maoria hujaona venye wameongea?
Hata Nuru ulikuwa umemaliza.
Na wewe uliongea nini?
Ulikuwa umemaliza, ulikuwa
Eh?
Wewe uliongea nini?
umemaliza.
Wewe hujaona venye wameongea?
Wewe uliongea nini wewe?
Moshi bwana.
Kwa nini na wauma?
Ah, Nuru anajua mada bwana.
Kwani mimi sijui mada?
Nuru anajua mada.
Mimi sijui.
Endelea Nuru.
Nitakupiga
Wewe tutapigana, si utanipiga?
wewe, unaweza
Kwani mimi ni mama utapiga nimesimama?
kwa akili yako imeruka.
Ama kuna mtoto yako hapa?
Watu wa madhara chukua
Wewe wacheni upuzi yenu hiyo bwana.
Nuru aongee bwana.
na mpeleke Mathare.
Wacheni hata wewe tutaenda na wewe Mathare. Wacha hii ujinga Omosh unakuanga nayo bwana. Na bishana kwani wewe anaongea mzuri? Atanipiga mimi mtoto yake. Kwani kuna firstborn yake hapa atapiga?
Nuru ongea bwana. Na Nuru si uongee kwa media bwana.
Eh, hebu naangalianga tu watu ati utapiga utapiga. Asante sana Mr. Speaker. Mimi nilikuwa naongea na lazima ni respond Mr. Speaker. Mr. Speaker, sisi kama Wakenya ni kama tumeonekana sisi ni maforena, kwa sababu hawa Waoria na Wasudanese sisi tumezaliwa hapa. Kuna Maoria wale wamezaliwa Kenya na kuna wale Maoria 90% hawajazaliwa hapa. Hao Maoria ndio wanakuja kutupanga hapa. Hatuwezi ruhusu nchi yetu ya Kenya tupangwe na maforena. Ukienda kwa nchi ya wenyewe, kaa kama mgeni, wacha kuwa kimbelembele. Juzi Maoria, hata wiki moja haijaisha, Mr. Speaker, wamechukua flag yetu ya Kenya, wamekanyagia chini, wanasemekana wameshikwa. Mr. Speaker, sisi wa Kenya ndio tunateswa zaidi tukienda kwa hizi maseli. Mkenya akishikwa utasikia amepiga kichwa yake imepiga kwa ukuta, ni marehemu. Mimi najua huyo Muoria ambaye mwenye alishikwa sasa anakula mzuri na ataachiliwa mwisho, kama yule walidanganya kutoka hapa Soweto, atameua wamama Kware, akakimbia seli akaenda. Mr. Speaker, wiki haijaisha, Msudanese anachukua mama yetu ambaye amemwandika kazi pale, anamtoa 50 floor, anamwangusha chini juu ya 5000. Lazima hii Kenya serikali ilinde wa Kenya. Hatuwezi pigwa home and away. Kule nje wanaua wasichana wetu, hapa Kenya wanaua wamama wetu. Tutakimbilia wapi kama nchi? Ama sisi kama Wakenya ambao tumezaliwa hapa, tuko na ID, tuko na document ya Kenya, tutakimbilia wapi? And Mr. Speaker, hii ni jambo ambayo serikali inafaa ichukulie serious. Ikifika ni mambo ya nchi, lazima serikali ichukue responsibility ya kutafuta huyo tajiri na kuweka ndani, kwa sababu hakuna sheria ya mdosi na maskini. Sheria ni msumeno, inakata mbele na nyuma. Mr. Speaker, hawa Wasudanizi, Mr. Speaker, na Maoria wametudharau sana. Hata ukikutana na Oria kwa hii barabara, enda Isili usalimie mwanamke Oria kwa mkono, kama hutapigwa makofi. Wanajiona sana. Na mimi Mr. Speaker nasema hivi, Maoria, mheshimu bendera yetu ya Kenya venye mnajiheshimu, hamwezi enda kwa choo bila maji. Mheshimu hii nchi. Na Kusema Maoria, bendera yetu ya Kenya mkiona hiyo red, kuna watu walikufa, ilimwaga damu. Heshima ipatikane. Sisi kama Wakenya tunaheshimu bendera za nchi nyingine. Nimeona mtu wao akiomba msamaha na ameweka bendera yetu upside down. Mr. Speaker, ameinamisha bendera yetu, alafu mnataka tuwabembeleze. Wewe unaomba nchi msamaha na umechukua flag yao umeinamisha chini. Mr. Speaker, hii hatutaruhusu sisi kama vijana, na tunaomba serikali ambayo inaongozwa na Ruto na CS wa usalama ni Mr. Murkomen. Hii maneno chukulia serious. Yule Msudanizi awekwe ndani. Wale Oria walikanyaga flag yetu, tunataka tujue sheria imechukuliwa na wamefikishwa wapi kwa mahakama na wamefungwa wapi. Mr. Speaker, mada ya mwisho,
Mpaka sasa unafanya homework saa ngapi wewe mtoto wa shule?
Mr. Speaker. Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga, jana kulikuwa na sherehe ya ODM pale Kisii na watu walikuwa wanatarajia the Honorable Mheshimiwa Raila Odinga atahudhuria hiyo mkutano, lakini baba hakuandaa hiyo mkutano. Na Mr. Speaker, ukiangalia hiyo mkutano ilikuwa na virakasi mingi, virakasi ilikuwa mingi, watu walipigana huko. Mr. Speaker, watu wamechoka, watu wamechoka. Mr. Speaker, Kenya saa hii iko ICU na iko ICU kwa maisha ya William Samoei Ruto, na mimi najua Mheshimiwa Raila Amolo Odinga in 2027 ameshasoma Ruto in and out, hawezi msupport, hawezi, hawezi na hawezi na hawezi, kwa sababu hata hao wabunge wako wanamwambia wakijaribu kusukuma Ruto ni kama unachukua nguruwe unaweka kwa msikiti, hiyo ni kichapo. Ama uchukue umbwa uweke kwa msikiti, bado hiyo ni kichapo. Ama wewe utoke huko uingie kwa msikiti na viatu, kichapo. Hii ndio serikali ya William Ruto, Mr. Speaker. Nikimalizia Mr. Speaker, nataka nikuombe Mr. Speaker, pale Western leo tumeona ndume ambayo inaongoza Western kwa saa hii venye tunaongea hivi imeshavalishwa magwanda ya kingpin wa Western. Mr. Speaker, imeonyesha dhahiri na wazi Natembeya amelemea Mudavadi nguvu. Leo Natembeya amekuwa Vihiga kwa Musalia Mudavadi akivalishwa kingpin wa Western na wazee wa Vihiga. Yaani inaonyesha Natembeya anaambia Mudavadi, anampatia indicator, wewe na hiyo tumbo yako wewe, nimekumulika, wacha nikuje kwa boma yako. Yaani Natembeya amepiga Mudavadi 3-1 Vihiga. Hiyo ni Mudavadi ni Manchester United, wameumwa leo. And Mr. Speaker, nataka tukuassure in Western tumeshapata kingpin wetu ambaye pia atakuwa anasema ni right, tunaenda right, ni left, tunaenda left, ni west, tunaenda west. Atubembelezi. Na Mheshimiwa Honorable George Natembeya, usiachilie uongozi, haiachiliwi uongozi, haupewi uongozi, unatafuta kwa hamu na gamu. And I rest my case, Mr. Speaker. Thank you.
Na Nuru naona wewe tulia pale. Huyu ndio Rex. Nuru naona unatusi nani?
Nani?
Unatusi Musalia. Na.